Polisi sasa wako katika jiji kuu la nchi ya Haiti, Port-au-Prince. Kupelekwa huko kumekabiliwa na ukosoaji kutoka kwa Wakenya, wakati ambapo maafisa hao wanakabiliwa na magenge 200 ambazo zimevuruga nchi hiyo. Rekodi ya haki za binadamu ya polisi sasa inachunguzwa baada ya waandamanaji kupigwa risasi wakati wa maandamano Jumanne. Mwanahabari wetu Kisewa Emory na taarifa kamili.
Hii si Nairobi wala Mombasa au Kisumu, bali ni jiji kuu la Haiti, Port-au-Prince, ambapo maafisa 400 wa polisi wa Kenya wametua na kuanza kazi. Rais William Ruto ameapa kutuma kikundi kilichosalia haraka iwezekanavyo ili kuleta amani katika nchi hiyo. Hali nchini humo inaonekana kuwa imetulia vya kutosha kumruhusu Waziri Mkuu wa Haiti, Garry Conille, kusafiri nchini Marekani, lakini kiongozi wa magenge kadhaa Jimmy Cherizier ameapa kupambana na polisi hao. Kupelekwa huko kunakabiliwa na changamoto mbalimbali, kwani ufadhili wa misheni hiyo kuna tatizo kubwa, kwani gharama ya msaada huu inakadiriwa kuwa dola milioni 600 kwa mwaka moja. Katibu wa Marekani Antony Blinken aliiruhusu idara ya serikali kutoa dola milioni 109 wiki mbili zilizopita. Uongozi katika nchi hiyo pia ni tatizo, kwani nchi imepata waziri mkuu hivi karibuni na mamlaka za Haiti hazijahusishwa sana katika mipango za misheni hiyo.
Both the Transitional Presidential Council and the Prime Minister have shared their expectations that you will support the Haitian police, National Police, in restoring public safety and security.
Ushirikiano kati ya magenge unaotambulika kama Viv Ansanm au kuishi pamoja itakuwa changamoto kwa misheni hiyo, kwani majambazi hao wanakadiriwa kwa 30,000.
Your performance in this assignment must be a firm statement of Kenya's capability and contribution to global peace and security, and a clear response to doubters and naysayers about your competence, integrity, and professionalism, as well as our nation's credentials.
Maswali hata hivyo yanaendelea miongoni mwa Wakenya kuhusu kwa nini maafisa 400 wametumwa Haiti wakati jeshi imesambazwa kote nchini.
Please, I ask of you, musiniangushe tafadhali.
Kisewa Emory, TV47.